Vifo 242 kutokana na maambukizi ya virusi vya korona vimerekodiwa katika jimbo la Hubei nchini China. Pia kulikuwa na ongezeko kubwa la maambukizi ya watu 14,840 waligundulika na virusi. China imewafuta kazi maafisa wa juu wawili mjini Hubei saa kadhaa baada ya idadi mpya kutangazwa. Mpaka ongezeko la Jumatano, idadi ya watu waliobainika kuwa na maambukizi Hubei ambako mlipuko ulianzia ilikuwa imetulia. Lakini maambukizi mapya na vifo katika eneo hilo imefanya idadi ya vifo kufikia 1350 na maambukizi ya watu karibu 60,000 kwa ujumla. China imekuwa ikishutumiwa kutoweka wazi uhalisia wa ukubwa wa tatizo hilo hapo awali. Profesa David Heymann, mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza kutoka chuo cha madawa jijini London, amesema kilichotokea nchini China ni kuwa wamebadili mantiki kuhusu maana ya ugonjwa. Sasa wanawachukua watu wenye viashiria vichache. Amesema vifo vinatisha, kuna ongezeko la vifo limeripotiwa, lakini ukitazama kwa ujumla idadi ya vifo na maambukizi bado ya juu kama vifo vinavyotokana na mafua. Katika hatua nyingine, nafasi ya katibu wa chama cha kikomunisti Hubei Jian Chaolian imechukuliwa na mkuu wa chama katika jimbo la Shanghai Union, kulingana na vyombo vya habari vya serikali. Mkuu wa chama katika mji mkuu wa Wuhan pia amevuliwa majukumu yake. Haya ni mabadiliko ya kwanza makubwa kufanyika yakiwahusisha maafisa wa chama jimboni Hubei tangu kutokea kwa mlipuko huo. Mapema wiki hii idadi kubwa ya maafisa wa afya waliondolewa kazini. Jimbo ambalo linachukua zaidi ya asilimia 80 ya maambukizi nchini China sasa linajumuisha visa vilivyogunduliwa kliniki katika idadi ya visa vilivyothibitishwa. Hii inamaanisha ni pamoja na zile zinazoonesha dalili na kuwa na skani ya CT inayoonyesha mapafu yaliyoathirika badala ya kutegemea tu vipimo vya nucleic acid. Kati ya vifo vipya 242 mjini Wuhan, 135 ni vile vilivyotambulika kwa vipimo vya kliniki. Hii inamaanisha kuwa hata bila njia mpya, idadi ya vifo Hubei siku ya Jumatano ilikuwa 107, ikiwa ni idadi kubwa kwa jimbo hilo. Kwa ujumla, jimbo la Hubei lina maambukizi ya watu 48,206 yaliyothibitishwa. Taarifa hii ni kwa mjibu wa BBC Swahili. Endelea kuwa karibu na Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.